For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa sasa kwenye listi ya matajiri wakubwa zaidi ulimwenguni, nafasi ya kwanza ni kama haina mtu wa kudumu, na hii ni kutokana kuwa watu wanapeana vijiti kati ya Elon Musk, Jeff Bezos pamoja na Bernard Arnault. Siku ya jana imeripotiwa rasmi kuwa Elon Musk ametimiza miezi 9 tangu aondoshe nafasi ya kwanza kama bilionea ama tajiri namba 1 ulimwenguni, na hii ni kutokana na hisa za kampuni yake ya Tesla Inc kushuka thamani kwa asilimia 7.2 na kumfanya Elon Musk kubakia na utajiri wa dola bilioni 197.7, huku Jeff Bezos utajiri wake ukipanda na kufikia kuwa na thamani ya dola bilioni 200.3. So kwa sasa Jeff Bezos anashika nafasi ya kwanza kwa utajiri wa dola bilioni 200.3, huku Elon Musk akishika nafasi ya pili kwa utajiri wa dola bilioni 197.7. Na ukumbuke nafasi ya kwanza miezi kadhaa iliyopita hivi karibuni, Bernard Arnault, mwenyekiti huyu wa luxury brands za LVMH mwenye umri wa miaka 74 alikuwa akishika nafasi ya kwanza, and for now anashika nafasi ya tatu kwa kukadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 197.5, na hii ni according to Bloomberg Billionaires Index ambao alitoa taarifa hii ya takwimu husika wiki siku ya Jumatatu, yani siku ya jana. Kupanda kwa utajiri wa Jeff Bezos imeelezwa kuwa thamani ya share zake upande wa Amazon zimepanda kwa asilimia 9, huku pia ikichagizwa na kuuza kwa asilimia 50 za hisa ya kampuni hiyo ya Amazon ambayo imekuwa ikiongoza hasa upande wa masuala ya kibiashara ya mtandaoni. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kuwahusisha mabilioni hao watatu, lakini tufahamu Elon Musk ambaye alikuwa ameshikilia nafasi hiyo kwa muda mrefu sana tangu ampiku Bill Gates miaka ya nyuma, tayari nafasi hiyo kwanza amemiss kwa miezi 9. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.